Mtazamaji wa Micky TV, karibu tena katika TV yako pendwa kabisa ili kupata yale yote ambayo yanakuwa yamejili au yamechukua sura mpya kunako ulimwengu wa burudani na michezo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Micky TV na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tu punde tunapokuwa tunakusogezea, mtazamaji wetu ambaye tunakujali na kukuthamini. Leo hii katika TV yetu tuna habari kuhusiana na klabu ya Ken Gold inayopatikana pale wilayani Chunya mkoani Mbeya inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Klabu ya Ken Gold FC ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Luis Miquissone mwenye umri wa miaka 29 kutoka UD Songo ya pale Msumbiji au wengi hupaita Mozambiki. Mchezaji huyu raia wa Msumbiji inakuwa ni mara yake ya tatu kuitumikia Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu 2019 na 20 alisajiliwa na Simba akitokea klabu ya UD Songo. Baada ya kuelekea Misri kunako klabu ya National Ahly alisajiliwa na kocha Pitso Mosimane ambaye alikuwa ni kocha wa Mamelodi. Kabla ya kutimkia National Ahly alishawahi kufanya kazi na Luis Jose Miquissone, lakini Tanzania walimuita Konde Boy. Kisha akarejea mara ya pili Tanzania mwaka 2023 kuwatumikia miamba Simba Sport Club ambao sasa hivi wanashiriki michuano ya Shirikisho Afrika na wakiwa tayari wameshafuzu kuelekea kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Luis Miquissone ameshatua jijini Mbeya na tayari ameshaanza kufanya mazoezi na klabu ya Ken Gold FC ikiwa ni ishara ya mchezaji huyu kujiunga na wachimba dhahabu wa Chunya mkoani Mbeya. Ken Gold hadi sasa hivi imewasajili wachezaji kama vile Obrey Cholo Chirwa, mshambuliaji huyu Bernard Morrison katika eneo la kiungo mshambuliaji wa pembeni, Steven Dua pamoja na Kevin Yondan Cotton, beki kweli kweli, beki kitasa ambaye alishawahi kuwatumikia Simba na Yanga, timu za Kariakoo. Sadala Lipangile naye tayari amesha saini kunako klabu ya Ken Gold FC. Emmanuel Asante na yeye ameshatia wino pale kunako klabu hiyo. Hii ni kutokana na kufanya vibaya kwa Ken Gold kwa kushinda mechi moja kati ya 15 kwenye mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League 2024-25. Uongozi wa Ken Gold FC pia upo kwenye mkakati wa kumsajili Saido Ntibazonkiza ambaye bado wako kwenye mazungumzo, wakizungumza mambo mengi ili kuimarisha timu hiyo ifanye vizuri kwenye michuano ya Ligi Kuu katika raundi ya pili. Ulikuwa nami Dr. Miki, hii ni Micky TV, karibu tena kutazama. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. I'm out.